Achukue hii namba basi aende kwenye mifumo ya benki ya CRDB. Mfumo wa kwanza tunasema tuko sisi SimBanking. Simu yako unayoitumia tayari ni benki.
Ndio.
Na nafikiri Watanzania walio wengi 90% wana simu sasa hivi.
Mm.
Lakini ukitoka pale ukienda kwa wakala, wakala ukimkuta pale nako pia bado muumini atapita pale kuchangia.
Mm.
Lakini ikitoka hapo labda tunaweza kwenda si kwa wakala tu, ukaenda mpaka kwenye kutumia kadi zetu. Sisi tuna kadi zinaitwa Tembo Card. Na ndio maana unaona mchongo hapa tuna huyu bwana anaitwa Tembo.
Mm. Tembo.
Kwa hiyo kuna kadi zetu pia zinaitwa Tembo Card. Kwa hiyo sasa akipata kadi huyu muumini kama mteja wetu bado anaweza kutumia kadi kulipia, akatumia simu akalipia.
Mm.
Kwa lengo ni nini? Baada ya Sheikh Walid kupata akaunti yake ya Kichangani, na kwa maana namtolea mfano kwa maana taasisi zote, katibu sasa hivi nimeona Mheshimiwa Rais anatoa harambee ya kufungua na watu wamepledge. CRDB imepledge karibu milioni 200 karibu na 40 hivi kama sio 250.
Kwa kweli tunashukuru.
Kiongozi wetu mkuu Abdulmajid Nsekela pale alisimama vizuri, akataja yeye mwenyewe, akataja taasisi yake, na ndani kuna taasisi nyingine kama taasisi za CRDB Foundation, taasisi za Burundi, taasisi za insurance.
Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla tukachangia kama milioni 240 na 50 hivi. Sasa zile zinaingiaje? Akaunti ikishafunguliwa, na naomba tutakuja kutembelea tuifungue bwana. Tukishaifungua ile akaunti, basi waumini wanaochangia inawezekana wasije kanisani pale kwa bwana yule, kwa katibu wetu, wasije Kichangani pale kwenye msikiti wa Sheikh Walid. Watakachokifanya kokote utakapokuwa, ili mradi akaunti imeshakuwepo, una simu yako kiganjani, tunasema chagua nyota 150 nyota 03 alama ya reli. Ukiingia pale ndani inakupeleka moja kwa moja, unachagua namba 1, namba 3.
Mm.
Ukichagua namba 3 pale unaweka ile namba niliyoisema maalum kwa ajili ya akaunti ile ambayo tayari ishafunguliwa. Na ukishaweka pale inakupa nafasi ya kwenda kuchagua namba 1 kama wewe muumini unayotaka kuchangia pale unajirejista. Kama ulishajirejista unaenda namba 2.
Mm.
Ukishaingia pale unaingiza kiasi unachotaka kukichangia. Iwe ni milioni, iwe ni shilingi 5,000, iwe ni 200, inatoka kwenye akaunti yako moja kwa moja kwenye akaunti ya ule mfuko au ya taasisi husika. Na baada ya kuwa imefunguka sasa, mara nyingi pale ndipo ambapo uzuri sasa unakuja. Ila akaunti ikishafunguka, muumini anaonekana jina lake kule kwenye taasisi husika. Tukichukulia pale kwa Sheikh Walid Kichangani, ataweza kuwaona wote waliomchangia.
Mm.
Lakini kizuri ambacho CRDB inazidi kukiboresha, bado Sheikh Walid ataweka hata ujumbe mle ndani wa kuwahimiza wale waumini wake kwamba jamani, hiki ambacho mmekichangia mwisho wake tarehe fulani tunajenga ile shule tumalizie,
Changia na wengine.
Mm.
au tukutane tufanye 1 2 3, kwa atatoa ujumbe.
Mm.
Lakini uzuri wa huo mfumo, hii account ilivyo, bado inatupeleka hata kufanya reconciliation. Kwa Kiswahili inatoa mizania mizuri. Yaani pale Sheikh Walid akitaka kuona na kina nani wamemchangia kwa wiki, atawaona wote na nani amechanga na jina lake ni nani. Umeona? Kwa hiyo reconciliation inakuwa ni rahisi. Lakini akitaka ripoti yoyote ambayo anataka labda iweze kuipeleka, jamani, mimi au hii ndio kiasi kilichochangwa, pengine anatafuta tena michango mingine, ni rahisi kuongezea pale. Kwa unaweza ukaona kwa urahisi ambao benki imekuja nao inatupa nafasi. Lakini pia Adamu, bado yule muumini yule aliyochangia, sisi tutampata rahisi na anaweza akatufungulia akaunti. Imagine sasa tumefungua hizi akaunti kwa misikiti yote hapa Tanzania. Tumefungua kwa makanisa yote hapa Tanzania, taasisi zote za wale wenye uhitaji, wateja wote wale ni wa kwetu.
Mm. Mm. Ndio.
Tunatengeneza sasa hivi wateja CRDB karibu milioni 4, lakini unaweza ukawapata kumbe hata zaidi ya milioni 4 tukaongeza. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao ni rasmi, hauna usumbufu. Bado muumini ataweza kuchangia kokote alipo.
Si lazima aingie msikitini, si lazima awe kanisani. Hata leo nikiwa London, unajua simu yetu inapatikana mpaka London, SimBanking.
Okay.
Ukiwa London huko ughaibuni utapata tu, ili mradi
Hongereni sana.
Na utatoa sadaka.
tukusajili. Unaweza kutoa sadaka ukiwa huko.
Okay.
Kwa Queen, yani hata ukisafiri au ukakutana na rafiki yako kule, bwana tuchangie bwana.
Sawa sawa.
Sasa.
Kuna jambo hili utachangia hata ukiwa kule. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo benki inakwenda kidijitali. Tumekwenda kwa hatua zaidi na tunahamasisha sasa hivi hii sadaka account tufungue inavyowezekana, kwa sababu ndipo ambapo tutakuwa tumetimiza, kwa sababu sadaka kumbuka ni ibada.
Asante sana. Ni ibada.
Lakini pia huyu muumini tutakuwa tumemwondolea usumbufu. Lakini Sheikh Walid kwenye msikiti wake atakuwa amepata waumini wake na wamewafahamu na kiasi ambacho wanachangia.
Changia.
Sasa.
Kwa hiyo unaweza ukaona raha iliyokuwepo. Kwa ufupi ndio sadaka account.
CRDB raha.
Tuko moto moto.
Sasa Queen, wache kujificha kwenye kichaka cha nimesafiri. Sadaka kutoka popote pale. Shukrani sana kaka Badru. Kwa kweli nafikiri maelezo yako yanajitosheleza vizuri.
Nimeeleweka vizuri sana.
Sahihi.
Sababu mimi ningependa sasa hapo hapo turudi kwa Sheikh Walid, maana umetolewa mfano kweli kweli. Sasa kwa yuko karibu yake.
Niko karibu yake.
Swahiba.
Sahiba kabisa, yes. So mfumo huu wa sadaka unafikiri, amezungumzia vitu vingi Mr. Badru, kwamba itakurahisishia wewe kuona nani aliyekuchangia kiasi gani, nini kimebaki. Unafikiri kwako wewe kama taasisi inakusaidia vipi yani inakurahisishia vipi mfumo mzima wa ukusanyaji, lakini pia hata swala la uaminifu?
Kwanza ni washukuru ndugu zetu wa CRDB kwa kuja na utaratibu huu wa akaunti ya sadaka.
Asante sana Sheikh.
Ni jambo kubwa sana linalotakiwa hasa kupongezwa na kuongezewa nguvu.
Amin. Amin. Amin.
Tuwashukuru sana.
Amin.
Binafsi nimefurahi kwa sababu kazi kubwa ya shehe, nadhani hata wachungaji, ni kuhamasisha.
Sawa sawa.
Na tunapata kazi kubwa. Wakati mwingine unatafuta uje na maandiko mapya kila siku. Wakati ni jambo la kila leo. Mimi nimefurahi zaidi kwamba sasa sio lazima uje msikitini au uende kanisani. Hata kama uko Kisiju unaweza kuchangia, au unaumwa uko kitandani, kama tulivyosema sadaka ni kumshukuru Mungu.
Amin.
Lakini kuna upande mwingine ambao sasa tutapata kusema, huku Mtume anasema watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka zenu.
Ni kweli. Okay.
Yaani kule kutoa sadaka ni sehemu ya tiba.
Oh.
Sasa mtu yuko anaumwa, anataka saa nyingine yuko India na akashazoea kuswali kichangani. Atoa sadaka yake yuko pale pale. Mimi nawashukuru sana, mmetuepesishia na kazi yetu sasa itakuwa rahisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa.
Asante.
Kaka Chibby pale, ile harambee zetu sasa unazionaje kwa sadaka hii?
Yeah, nashukuru sana, namshukuru sana Mr. Badru Idi kutoka CRDB Bank.
Amin.
Ameelezea vizuri sana. Sasa hata harambee zetu zile ambazo tunaendelea nazo za kuchangia watoto wenye mahitaji maalum kule Bagamoyo, kumbe ni rahisi sana popote unapokuwa, sio lazima uje tulipo sisi.
Ndio.
Hiyo nimefurahia la kwanza kwamba popote alipo mtu, whether ni ughaibuni au hapa nyumbani Tanzania, basi unaweza ukafanya nini, ukachangia sadaka.
Ulipo tupo.
Lakini kingine ambacho nimekifurahia kwamba hata muumini yule sio lazima awe muumini au awe mwenye dini hiyo, dini yoyote anaweza akachangia mwe ndani, kwamba hata mimi kama sio muumini wa KKKT lakini naweza nikachangia watoto wenye mahitaji maalum kama tulivyosema nabeba wote.
Sawa sawa.
Lakini vile nimefurahi sadaka account, kama atanirekebisha Mr. Badru kutoka CRDB Bank kwamba kuna sehemu amesema kwamba shehe au mchungaji anaweza akajua muumini, lakini kuna mwingine hahitaji kujulikana kama nimetoa sadaka. Nimesikia SimBank na yenyewe inawaruhusu kwa mimi natoa sadaka yangu, natoa milioni zangu 10, lakini jina langu sitaki itokee la Adam Chibby. Kwa hiyo hicho kitu kikubwa sana. Kwa hiyo CRDB Bank niwapongeze sana, ni kitu kikubwa sana.
Amin.
Shukrani sana.
Amin. Shukran.
Asante Badru, tungetamani kujua kwenye hizi account ni pesa za namna gani ambazo zinaingia, ni za Kitanzania peke yake, labda mtu akiwa nje anaweza kuweka? Hii imewekaje?
Yeah, asante Queen na asante Adam. Unajua nikiongea napenda kuikamata hii account ili tuwe mchongo wenyewe.
Huu mchongo wenyewe.
Kiuhalisia mchongo unakwenda zaidi ya pesa zetu za Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo account tukishaifungua pale KKKT au kwa shehe pale, bado tutafungua kwa pesa za Kimarekani. Kwa hiyo account inaweza ikafunguliwa kwa pesa za Kimarekani.
Okay. Ndio.
Isiishie pale, tunaweza kufungua tena account kwa pesa za Uingereza. Unazifahamu eh?
Pound,
Pound, eh?
Pound au wanaita GBP,
Nazifahamu hizo jamani.
Okay.
Great Britain Pound.
Sawa.
Sasa ile pound pia tunaweza kuifungua account. Lakini isitoshe kuna jumuiya ile inaitwa jumuiya ya Ulaya, wana pesa yao inaitwa euro.
Euro.
Euro. Kwa bado napo tunakwenda tunafungua hizo account. Kwa hiyo unaweza ukaona tutakuwa na account ya shilingi, tutakuwa na account ya USD, tutakuwa na account ya GBP, tunakuwa na account ya euro money.
Euro.
Kwa hiyo kiujumla tunatoa suluhisho.
Kwa yoyote.
Asikwame mtu. Kama kweli nia yangu ni kutoa sadaka hata nikiwa Ulaya. Tunahamasisha hata taasisi kule kubwa ambazo zipo, kuna wenzetu wana pesa kule wanapenda kutoa sadaka Afrika na ana pesa labda za ndio hizo
Ndio.
Za kwao kule.
GBP za kwao, sema mbona nyinyi mna shilingi? Mwambie hapana, hata akaunti ipo. Kwa hiyo tuwakaribishe sana, tuko tayari kuhifadhi pesa zenu, na pale ambapo mtazihitaji kuzichukua tulisema mtazichukua, hamna gharama yoyote. Asante sana.
Asante sana kwa kweli Queen.
Mchongo umekaa vizuri sana leo,
Leo mabasi yametushushia watu wa maana sana, wenye baraka nyingi, na mimi binafsi nimebarikiwa kwa namna nyingi, na nipende tu kusema kwamba asanteni kwa wote ambao mmekuja kuungana nasi kwa kweli.
wenye baraka nyingi.
Tunashukuru, asante sana.
Yes. Naam, wanasema mwisho wa zogo hili ni mwanzo wa zogo lingine. Asanteni kwa kuwa nasi muda huu wote. Mimi ni Adam Mbwana, nilikuwa na mwenzangu.
Queen Masanja, bye bye.
Bye bye.
CRDB Bank tunakusikiliza.